Kwanza ni kuanza katika haki za maiti ni tulisoma ni kuanza kufanyaje? Kumwandaa na kumuosha. Tumefahamiana vizuri? Sasa leo tutasoma kivitendo namna gani maiti anavyoandaliwa na kuoshwa. Sawa? Ili kila mmoja ajue namna ya kuweza kumstiri ndugu yake na namna atakavyowafundisha waumini wengine. Haya, tuonyesheni mifano. Jambo la kwanza
Nimeshapata labda mwili wa marehemu.
ni kupata kwanza kipimo cha mwili wa nani? Wa marehemu. Tumeelewana vizuri eh? Kwamba marehemu je, ni mnene, mfupi, mwembamba au mrefu? Tumefahamiana vizuri. Ukishapata kipimo hicho, nini kinachofuata baadaye?
Utakapokuwa umeshamtayarisha maiti yako kwenye sehemu ya kuoshea, umeshamwandaa, cha kwanza kabisa namkagua kama labda atakuwa wakati wa umaiti umemkuta, labda anaweza kuwa na pete, niangalie labda shingoni mna nini.
Kwenye uchago tuseme. Naam. Ndiyo. Naam.
Nikisha hakikisha kama yuko sawasawa, kwa hiyo ninakuwa tayari kumwandaa sasa vizuri na kutayarisha maji
Ndiyo. Maji ambayo yanatakiwa yawe ya aina gani?
masafi. Ya kwanza kwanza kumuosha kawaida, kwa kumkosha kwa njia ya kawaida.
Kumuosha kwa njia ya kawaida. Ndiyo.
Ninapokuwa nimekwisha yapata yale maji, cha kwanza namtafuta mtu labda anaweza akakaa kama mchezo kwa nyuma huku. Kisha mpata tunamuinua sasa hivi sasa.
Muinue. Si upo na mcheko hapa.
Sasa tunamuinua maiti wetu ili huyu mchego akae kwa nyuma, tunamuinua tunamkalisha.
Unamuinua hivi. Sahihi.
Sasa hapo tunakuwa na labda kistuli au kiti kidogo ambacho kitakachomfanya huyu mtu wa nyuma akae sawasawa.
Au kiti.
Aya, hii miguu yake magoti yawe yameshika hapa kwenye mgongo wake, sawa, ili nini?
Naam. Ndiyo.
Kupata sapoti ya huyu mtu asicheze. Baada ya hapo, naanza kumkafini, sawa jamani, naelewa
Yaani unakafiniwa, unatolewa ule uchafu wa tumboni.
nakafiniwa sasa, namtoa ule uchafu kama utakuwa umebaki. Sasa kwa sababu tena kwamba ni wanawake, tunaweza tukasema kwamba labda hata tumuinue hii miguu ili uchafu utoke vizuri. Tunaanza kukamua hapa juu ya kitovu, tunakwenda tunateremsha, tunamkamua vizuri kama hivi. Huku mnaona, unajaribu labda kuvuta hivi na hivi, alafu unamkamua sawa sawa.
Ndiyo.
Baada ya kuhakikisha kwamba amekwisha takata, ukishajiridhisha kwamba ameisha takata,
Si mnasikia, yani baada ya kukamua tumbo lake, si ndivyo? Kwa ulaini taratibu vizuri. Sawa, na ukajiridhisha kwamba amekwisha takata.
amekwisha takata,
Tumefahamiana vizuri? Kwa maana ile nini?
kwamba labda uchafu umeshatoka
Uchafu umeshatoka. Tumeelewana? Unakuwa unatoka kwa sababu viungo vyake vyote vinakuwa havifanyi, vinakuwa wazi.
kuwa wazi.
Tumefahamiana vizuri eh? Aha.
Hata hivyo, kuna elimu nyingine ambayo niliweza kujifunza. Unaweza ukasema sasa, huyu maiti wangu, je, nahakikisha vipi kama ametakata? Unaweza ukamshika huyu mchego huyu akawa kama vile amemwacha, na unajaribu kumuinamisha, anakwenda mpaka atakapofikia hapa, lakini hapo hapo anakuwepo mtu huku kasimama na huku kasimama, mnamwangalia atacheza vipi. Kama akicheza, basi mnajua uchafu bado haujaisha, mnaendelea tena.
Bado haujaisha. Umeona hekima hiyo?
Kwa elimu hiyo ambayo niliyopata mimi.
Umeona hekima? Tuendelee.
Sasa baada ya kuwa mmemaliza hapa, huyu mchego anabaki hapa hapa.
Ndiyo.
Wakati huo tayari ndio vile nasema mmeshamwogesha kila kitu kisha takata. Baadaye sasa ndio mnachukua mnaanza kumtawadhisha.
Mnamshikisha udhu.
Unamshikisha udhu kama jinsi unavyotawadha wewe mwenyewe.